Kila siku tunaitazama, tunaitumia na kuiamini zaidi, lakini kuna muda tunaenda mbali hadi kufikia hatua ya kuamuru hata ratiba zetu, mikutano, ibada na hata kuamuru mapenzi yetu. Hivi ushawahi jiuliza au kuchunguza kwa ukaribu zaidi kuhusiana na saa tunazozitumia? Na je, ushawahi jiuliza ni kwa nini saa nyingi huonyesha saa 4:10 katika matangazo yake au boksi zake? Basi karibu uungane nasi kupitia Dar es Salaam Tanzanite TV ili kuweza kujua ukweli wa kwa nini saa nyingi katika matangazo huonyesha saa 4:10. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Karibu tuungane sote kuweza kufahamu ukweli wa hili. Natumai nawe una maswali mengi ambayo hata mimi nilijiuliza kwenye hili linalohusiana na saa tunazozitumia kila siku. Basi leo nataka nikufunulie hili juu ya ukweli wa kuhusu saa. Maana yapo mengi yanayozungumzwa hasa kuhusishwa saa na Illuminati, na wengine wameenda mbali zaidi katika nadharia za ajabu. Je, ukweli ni upi? Je, ni kweli saa ina uhusiano mkubwa na Freemason au uchawi? Na je, ni kweli saa 4:10 ni ishara ya kichawi au ya ajabu kwenye saa? Basi leo wacha nikupe siri iliyojificha kuhusiana na saa tunazozitumia. Basi tuanze na swali hili. Je, ni kwa nini katika matangazo karibu yote duniani saa huonyeshwa ikiwa kwenye muda wa saa 4:10 au 10 by 10? Je, ni Freemason? Ni uchawi? Au ni ishara ya nguvu kubwa zisizoonekana? Au ni mbinu ya kisayansi tu ya biashara? Tulia, vuta pumzi, kwa sababu haya ndiyo maajabu ya dunia tunayoishi hivi sasa. Kwanza kabisa tujiulize, saa ilianzia wapi? Saa ilianzia zamani sana, si kwa maumbo haya ya sasa. Wamisri wa kale walikuwa wa kwanza kutumia saa ya kivuli, yani sundial, takribani miaka 3500 kabla ya Kristo, na baadaye Warumi waliiboresha zaidi. Kisha karne nyingi baadaye zikazaliwa saa za maji, mchanga na hatimaye mechanic clocks. Lakini ilipofika karne ya 18 huko Ulaya, ndipo watu wakaanza kuunda saa zinazotumia gears, yani mitambo. Saa hizi ndizo zilizofanya muda uwe wa alama kama 1 hadi 12, mikono miwili, saa na dakika. Na hapo ndipo taswira ya saa tunayoijua hii leo ilianza kutumika, yenye uso na mikono au mishale miwili hadi mitatu. Sasa swali ni kwamba, je, upi ukweli kuhusu saa 4:10 kwenye saa? Niko na ushahidi wa nadharia mbalimbali katika kutafuta ukweli wa jambo hili linalotutatiza muda wote. Ziko sababu zinazoeleza maana na kwa nini saa huonyesha saa 4:10 kwenye matangazo mengi duniani. Inasemekana saa ikiwa kwenye saa 4:10, mishale yake huwa imefunguka kama tabasamu, na hapo hutoa picha nzuri kisaikolojia. Mtu anapoiona hiyo saa anahisi imefurahi, yaani tabasamu. Inalingana na sura ya binadamu, yaani uso wenye tabasamu nene. Lakini cha pili, haifuniki au kuficha logo ya kampuni ambayo mara nyingi huwekwa katikati ya uso wa saa. Lakini pia inaruhusu kuonekana kwa mikono yote miwili bila kufunika maandishi ya brandi kama Rolex, Casio na makampuni mengine. Hasa pia huonyesha usahihi wa mishale na kazi ya saa bila mkono wowote kufunika mkono mwingine. Lakini kwenye historia kuna uvumi ambao sio kweli au tuseme hauna uthibitisho, unaosema kwamba saa 4:10 ni muda ambao Rais Abraham Lincoln au John F. Kennedy aliuawa, lakini hii ni uongo, haina uhalisia au hauna ukweli wowote. Hakuna ushahidi wowote unaothibitisha saa hiyo kama muda wa tukio lolote la kihistoria. Pia katika tafiti za kisaikolojia wanasema kwamba mnamo mwaka wa 2008 tafiti hizo zilionyesha kuwa watu walihusisha saa 4:10 na tabasamu waliloliona kama inavyovutia zaidi kwenye saa, hasa ukilinganisha na majira mengine kama saa 2:20 ambayo mishale ya saa huwa kama suruali ya huzuni, na hivyo wakaona kwamba wengi hawajapendezwa, na hapo wakaamua kutumia saa 4:10 katika saa au matangazo. Lakini kuna uvumi na nadharia unaohusisha saa na Illuminati. Je, ni kweli kuna uhusiano wowote kati ya saa na Freemason au uchawi? Basi chukua hii kutoka kwangu. Kwenye hili wapo wengi wanaoamini kwamba saa 4:10 ni ishara ya Illuminati au Freemason, kwa sababu mikono ya saa hutengeneza umbo la V ambalo hufananishwa na alama za Kifreemason ambayo ipo kwenye nembo zao. Hata hivyo, hakuna ushahidi wa kisayansi, kihistoria wala rasmi unaounga mkono hoja hii. Makampuni ya saa kama Rolex, Seiko na Citizen Wameeleza wazi kuwa ni kwa sababu ya uzuri wa macho na mwonekano mzuri wa bidhaa. Na hivyo kutokana na hayo na ushahidi kutoka sehemu mbalimbali, itoshe kusema kwamba hakuna uchawi, hakuna Freemason au Illuminati kwenye saa, bali ni mchanganyiko tu wa uzuri wa muundo wa saa, akili ya biashara katika biashara hiyo na saikolojia ya mteja, yaani kumvutia mnunuaji. Na hivyo ni kwamba katika saa hakuna uchawi au kitu cha ajabu kama inavyozungumzwa na watu wengi kuhusiana na hilo la saa 4 na dakika 10. Lakini acha leo ni kuache na funzo hili. Mara nyingi kile tunachokiona kila siku kina maana ya kina zaidi kuliko tunavyozania. Tunaishi katika dunia ya ishara, mitazamo, maamuzi ya kisanii ambayo hutugusa bila sisi kujua. Leo umejua, ukiona saa yenye saa 4 na dakika 10 jua kuna kitu zaidi ya muda. Na mpaka hapo nafikia mwisho wa Take It. Bila shaka umeweza kufahamu ukweli wa kile ambacho kilikuwa kinatutatiza muda mrefu. Je, ni kwa nini saa nyingi huonyesha saa 4 na dakika 10 katika matangazo yake? Ulikuwa nami David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Cha msingi tu ni kuombe gusa alama ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu kutokea Dar es Salaam Tanzanite TV. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.